Mimi kiukweli nimeanza mwaka huu kama ulivyoona na nyimbo ya Nandy. Itakayofuata itakuwa ya kwangu na zingine nyingi tu. Nimerotate mziki wangu sasa hivi, lakini siwezi sema katika which side ili msije mkaenda kuziba huko.
Ndio.
Ila nimeamua tu wasije wakashangaa natoa nyimbo tu kwa surprise, kwa sababu kuna nyimbo ambazo nimewatengenezea mashabiki wangu local na pia nawaandalia vitu watu wa international. Yeah.
Ni ngoma ambayo ilikuwepo tumerekodi, lakini Manara alivyosema challenge tukawa tunaangalia, mbona kama kuna ngoma ambayo tunaiona in future tunataka kuitoa, so ndio maana nikaamua ni dedicate kwao kwa sababu ilikuwa inawafaa.
Kwa nini ulichukulia "I can do this" wakati challenge ilikuwa inafanywa na ma underground na nini, hata wakati watu wanasema Nandy anaenda kushiriki, they were like, "Nandy tena na kashinda na watu ambao hawana majina"?
Hata wenye majina wangeweza kushiriki, lakini ni namna ya jicho lako unavyoangalia fursa. Nilikuwa najiamini, naamini kabisa ndani na ngoma kali, naamini kabisa hii Zai akisikia, unajua mwanamke ndo anapenda kitu. Naamini kabisa Zai akisikia hii nyimbo ataipenda. Na akaipenda, nikachukua hela.
By the way, katika kutengeneza daa, Haji Manara amekupa kweli hiyo milioni 50 au story mlikuwa mnapromota?
Na so haiwezi kuwa story. Kweli mimi na brand hii iwe story kweli?
Ehe.
Eh bwana eh.
Nataka kujua umeipata kwa hiyo milioni 50 cash.
Of course ameitoa kiukweli.
Nice. Na Billnass amepata shilingi ngapi? Kwa sababu aliwahi kufanya interview na XXL, anasema yeye ndo ameandika, japo kwenye melodies sio sana kuhusika, lakini yeye ndo amechora mchoro mzima.
Kweli. Kweli.
Shilingi ngapi hapo kapewa?
Asi ya familia mnakula wote au?
Walipwe, brandi ni kubwa, kila mtu alipwe.
Ah no, yani kwa
Ehe.
Sasa vile vya milioni 50
sababu ni mwili mmoja. Ehe.
Eh.
vilikuwa vimuhusu.
Eh.
Lakini sasa ndo nakwambia kweli, unajua tunapotengeneza nyimbo kuna zile yale makubaliano ya asilimia.
Vilikuwa vimuhusu. Eh.
Kwa hiyo tayari tusha sign makubaliano ya asilimia na asilimia yake anaopata.
Split sheet, eh?
Yes, split sheet.
Nandy, be honest. Kwa hiyo unakaa tu, mume wangu njoo sign, umeandika wimbo. Baada hapo, ehe.
Kwa sababu yeye ana management na mimi na management.
Yeah.
Yaani unajua hata hizo collab ambazo tunafanya ni makubaliano, tunakubaliana kabisa hii inakaa kwa nani, inakaa kwa nani, benefit au ni ipi ni kwa sababu at the end of the day kuachana na masuala ya mahusiano ni kazi, kapoteza muda wake na kakupa brand yake uitumie.
Nice. I like that.
I love that. Yani mimi nimeipenda.
Yani proper business, yeah.
Yeah, proper, yeah.
Yeah.